Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Vipi Spain wamefanya yao kwenye mkeka wako au imekuwaje basi? Karibuni kwenye magazeti ya leo. Nipo na gazeti la Nipashe, Mwananchi, Habari Leo, Uhuru pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe, litupashe habari kemkem. Habari ya kwanza, ongezeko ushuru soseji, mashine ya kukausha kucha zazua mjadala Zanzibar. Ongezeko la ushuru soseji, wameshazoea kula soseji sisi. Mbona watu ongezea ushuru soseji ilikuwa shilingi 500, saizi shilingi 1000 au 700 au shilingi ngapi? Imekuwaje? Na mashine za kukausha kucha watu wanabandika makucha yale afu sasa ina maana serikali ni kama vile inataka watu wawe natural. Unajua maana kuwa natural eh? Hiyo habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini nishati safi ya kupikia, safari ya Tanzania kuachana na kuni, mkaa yaiva. Hiyo ni safari ambayo kama hujakata tiketi basi tunaweza tukakuacha wenzako wakiwa hawauoni moshi wa jikoni, wewe ukiwa unapambana na moshi wa jikoni. Hama na sisi, safiri na sisi kwenye safari hiyo ya nishati safi ama nishati mbadala. Habari kuu Nipashe yasema Chadema bado yang'ang'aniwa. Unajua ushawe kung'ang'aniwa, kuna ile kushikiliwa, alafu kuna ile kung'ang'aniwa uchomoki. Chadema bado yang'ang'aniwa, rufani yaanza kuunguruma rasmi mahakamani, ni kuhusu mgawanyo usio sawa wa rasilimali. Wenyewe wajibu wakisema, wamesemaje? Basi habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine ya masikitiko inasema mauaji ya kutisha, watoto wanyongwa kinyama, wakutwa bila viungo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mbali na kunyongwa, mwili wa mtoto huyo ulikuwa umefanyiwa ukatili mwingine ambapo vidole gumba vya mikono yote miwili vilikuwa vimekatwa pamoja na sikio. Huyo anasema afande ACP John Makuri. Habari hiyo ya masikitiko. Kwa nini ukatili kama huu kwa watoto? Why? Yeah. Lakini habari nyingine, Marekani Irani ZASITISHA vita, mafuta duniani kushuka bei. Yeah! Mafuta kushuka, amani kwa dunia. Habari sasa, sasa hivi sababu zile sababu zote ukitaka sio kitu gani mafuta, mafuta, mbona bei imepandisha mafuta, sio mafuta, hata mafuta yenyewe mbona mafuta yamepanda mafuta. Safi Mheshimiwa Trump pamoja na watu wa Iran. Tunaona mkono hapo wamepeana mkono wa amani kusitisha vita. Safi sana. Yeah. Habari nyingine ukurasa wa 3 inasema Italia yaonyesha nia uwekezaji kaboni nchini. Habari inapatikana ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi inasema je, ukurasa wa 8 gazeti hili linasema gereji biashara vyuma chakavu pembezoni mwa barabara marufuku. Narudia, gereji biashara vyuma chakavu pembezoni mwa barabara marufuku. Kuna mitaa fulani ya hapa da kama sio Tandale huko, unakuta magari mabovu yamepangana, maoili hii ungengoro unaweza ukateleza, unaenda harusi nini huko unateleza, shaka kuna nini hapa? Kuna mwingine hata unakuta sio fundi ameweka magari mabovu, unajua huyu ni fundi, ameweka maspana pale, unamwachia gari shwa, unapigwa. Marufuku pembezoni mwa barabara sasa. Lakini wabunge wagusa matobo ya bajeti. Kumbe bajeti na matobo na msemi, na maana kwenye ule ile nanilio libegi la bajeti kuna matobo kule, na maana kuna hela zinadondoka. Walia na kodi mpya za pikipiki, magari chakavu, wakisema ni kuongeza umaskini kwa vijana. Kabisa. Ni kabisa. Mimi kwa mfano kama boda kwangu niongezee maushuru, niongezee si madude gani, si tayari hapo ni changamoto. Mheshimiwa Muhongo ataja sekta za kuibeba Tanzania, kamati ya hofia utekelezaji. Itakuwaje kwenye utekelezaji? Ehe. Lakini daladala zaondolewa kiaina njia Mbagala kupisha mwendokasi kiaina, yani sio rasmi, kiaina. Kama kuna daladala yako imeondolewa kiaina kiaina.
Idadi ya mabasi yaliyoingizwa kwa Mofati na Mofati ni 200 kwa ajili ya kutoa huduma njia Mbagala, lakini yanayotumika kwa sasa ni 50 pekee. Idadi ya mabasi yaliyoingizwa na Mofati njia Mbagala ni 200, lakini sasa yanayotumika ni mabasi 50 pekee yake. Haya 150 labda ni ya kutolea. Ndio. Simulizi za ya Kiza ilivyomkwepa Mbowe na kutua kwa Zitto. Safi sana, ukurasa wa 18. Simulizi gani hiyo? Ya Kiza kipi hiyo mkwepo Mheshimiwa Mbowe na kutoka kwa Mheshimiwa Zitto? Soma habari hiyo ukurasa wa 18 gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja twende katika gazeti la Habari Leo, tuangazie vichwa mbalimbali vilivyotufikia katika gazeti hili gwiji la habari Tanzania. Serikali yaondoa kanuni 370 kikwazo cha biashara, uwekezaji wa umma tegemeo dira 2050. Lakini serikali yaonya wanaotengeneza madanguro. Serikali yaonya wanaotengeneza madanguro. Siku hizi yamegeuka tu ni kama vile ka apartment, kama sio ka apartment. Unakuta kuna wengine unaingia huko ndani unakuta mambo ya ajabu ajabu, unakuta bar sio bar, klabu sio klabu, madanguro, madanguro. Tunashindwa kujenga hapa da kwa sababu ya madanguro. Kwa nini? Mnafanya watu wanashindwa kujenga? Watoto watatu waliopotea wakutwa wamenyongwa porini. Habari hii ya masikitiko ambayo imetawala vichwa vya magazeti mbalimbali siku ya leo. Naamini vyombo vya ulinzi na usalama vitahakikisha haki inatendeka kwa ajili ya watoto hawa watatu. SGR mwarobaini foleni malori da, mzigo wa makasha 50,000 kusafirishwa kwa siku. SGR mwarobaini wa foleni da, kama utafunga ma SGR huku na huku huku na huku, piga hapo, kuna biashara ya malori, safi sana. Kwa inakuwa zinapigwa kwenye matreni huko mamizigo yale safi. Lakini habari nyingine inasema bunge laitisha miradi ya PPP iliyokwama, lataka maelezo kampuni za simu kutouza hisa kwa umma. Kwa nini hauzi hisa kwa umma? Kwa nini wasiuze hisa kwa kijiko? Kumbe umma ni sisi. Mheshimiwa Aweso aomba radhi kupiga kambi Mwanza. Hapa sio tuomba radhi. Mheshimiwa Aweso huko utakuwa umepiga kambi kwa sababu ya fishi. Mambo ya samaki. Unaonaje Mheshimiwa Aweso? Lakini Zanzibar kupumzika kesho mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa jamani, ngoja sasa. Kwani Zanzibar na sisi si nchi moja, si Tanzania? Mbona wanapumzika si hatupumziki? Kwa nini lakini bwana? Tunaomba mapumziko bwana Mheshimiwa Rais. Tangaza mapumziko. Kwani sisi wengine mbona tupo huku tunataka tupumzike? Jamani. Moja kwa moja basi tuende kwenye gazeti la Uhuru. Tuende kwenye gazeti la Uhuru. Tafanyaje sasa? Habari ya kwanza, agizo la Dr. Mwigulu lazaa matunda Mwanza. Agizo la Mheshimiwa Mwigulu Nchemba lazaa matunda Mwanza. Ni matunda gani hayo na ni agizo gani hilo? Soma habari hiyo ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Taasisi za umma kukabidhi gawio kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Taasisi hizo ni zipi na ni lini na ni wapi na ni kiasi gani? Basi usisite kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Mjadala bungeni, mapendekezo 10 yatolewa kubana matumizi serikalini. Mapendekezo 10. Mapendekezo yote. TEMESA itengeneze magari ya serikali kwa gharama sawa na karakana binafsi. Hivi sasa inatengeneza kwa gharama kubwa. TEMESA kule unakuta gari labda huku mtaani kubadilisha tu oil ni 50,000, kule TEMESA ni 1000. Nyie. Mikutano, mapendekezo kwenye mikutano. Imependekezwa kupunguza safari na ushiriki mikutano ya nje ya nchi isiyokuwa na tija. Hiyo imejieleza hiyo. Alafu kuna hii nyingine, kupunguza idadi ya magari katika misafara ya viongozi. Viongozi, na maana viongozi wanaokwenda kufanya shughuli za serikali. Piga baskeli hapo, piga sijui nini hapo. Lakini kupunguza matumizi ya karatasi. Baadhi ya kazi zifanywe kwa kutumia teknolojia. Yani hiyo sio kupunguza. Sasa hivi tuende kwenye teknolojia tu. Shwa, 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 shwa. Idadi ya makaratasi napo itasaidia kupunguza matumizi ya miti huku. Hata kwenye mashule toa mananili huku, weka matablet na makompyuta. Wewe unakuta mitihani. Kwani mtu asifanyie mtihani kwenye tablet? Hata Google majibu. Sisi zinatolewa ile, inangolewa sehemu ya wifi. Lakini Mheshimiwa Chalamila awasha taa nyekundu da, aonya wanaothubutu kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Ole kasema ole.
Washa taa nyekundu. Lakini Mheshimiwa Rais Mwinyi awataka Waislamu nchini kuendeleza maridhiano. Hilo lilikuwa ni gazeti la Uhuru. Na sasa tuende katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ni siku 17 za rekodi heshima, 17 hizi zilizobaki ili kuelekea mwisho wa msimu huu ni za rekodi na heshima. Soma barua ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Ibenge utaja ubingwa Azam. Ni ubingwa upi huo uliotajwa na Ibenge Azam? Tuone. Lakini leo sasa Ufaransa dhidi ya Senegal saa 4 usiku. Ufaransa dhidi ya Senegali, wote wanaongea Kifaransa hawa, wote ni wabongo tu tunawajua. Saa 4 usiku kinaenda kunyukwa. Lakini Juni 18 ni Fountain Gate dhidi ya Yanga Sheikh Amri Abeid. Lakini Juni 21 ni Yanga dhidi ya Azam dhidi ya Yanga SC CCM Kirumba kombe la FA. Yanga imeamua sababu ya kuhamisha mechi yatajwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Amad Diallo aweka rekodi kombe la dunia 2026 baada ya kutupia goli pekee la Ivory Coast. Safi sana Diallo, endelea kutuwakilisha. Na kumbuka tu ndugu zangu, ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew niliyokuletea magazeti mbalimbali na magazeti karibu karibu iliyotufikia siku ya leo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tuonane asubuhi ya kesho.